Ndugu waandishi wa habari, imekuwa ni kawaida yetu kukutana nanyi kutoa taarifa hii ya mwenendo wa bei za bidhaa muhimu nchini. Na leo hii ni wakati wetu tena wa kukutana ili tuweze kuongea kuhusu jambo hili na wananchi wetu, ili sote kwa pamoja tuwe na uelewa wa pamoja. Na kabla sijaisema taarifa hii, ningependa nyote mfahamu sasa, kwa wale ambao mmekuwa mkipiga simu mkiuliza maswali ni lini taarifa inatoka, tumefanya maamuzi ndani ya serikali na ndani ya wizara yetu ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Kwa sasa kila tarehe 15 ya kila mwezi itakuwa ni siku ya kutoa taarifa ya mwenendo wa bei za bidhaa nchini. Hii nalisema ili tupunguze zile simu nyingi lini unatoa. Kwa hiyo sasa ikifika tarehe 15 naomba muwe tayari, itakuwa ni siku maalum kwa taifa letu kujua hali halisi ya bei za bidhaa nchini inakwendaje. Baada ya utangulizi huo, ndugu waandishi wa habari, niseme wizara yetu ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara inashirikiana kwa pamoja na taasisi yake ya Tume ya Ushindani na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kutekeleza jukumu la kufuatilia na kufanya tathmini ya mwenendo wa bei za bidhaa muhimu hapa nchini. Lengo lake likiwa ni kumlinda mlaji kwa kumhakikishia anapata bidhaa bora lakini kwa bei stahiki ambazo sio za maumivu, na pia kuzuia upandishaji holela wa bei za bidhaa mbalimbali, pamoja na kuchukua hatua za kisheria kwa yeyote atakayebainika kupandisha bei za bidhaa kiholela bila kupata taratibu na bila kuzingatia gharama halisi za uzalishaji au uingizaji wa bidhaa husika hapa nchini na ndani ya soko letu. Matokeo ya tathmini zilizofanyika hivi karibuni yalionyesha kuwa kuna uhimilivu mkubwa wa bei za bidhaa mbalimbali, tunaita price stability, hasa kwa bidhaa zote zinazozalishwa ndani ya taifa letu, ambazo zimeonyesha ongezeko kidogo la bei ikilinganishwa na bei bidhaa zinazoagizwa kutoka nje ya nchi ambazo zilionyesha kidogo kuna ongezeko kubwa kutokana na hali halisi ya uchumi wa dunia unavyoendelea. Ndugu waandishi wa habari, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imefanya jitihada kubwa za kuweka mazingira rafiki na wezeshi ya ufanyaji biashara nchini kwa kuchukua hatua mbalimbali katika kudhibiti ongezeko la bei za bidhaa, ikiwa ni pamoja na udhibiti wa upandishaji holela wa bei za bidhaa hizo. Kutokana na jitihada hizo, bei za bidhaa kwenye soko la ndani zimeendelea kuwa na utulivu, huku bei za baadhi ya bidhaa hususan zinazotegemea malighafi kutoka nje ya nchi yetu zikiongezeka kutokana na kupanda kwa bei za malighafi hizo katika soko la dunia na gharama kubwa ya usafirishaji. Hatua zilizochukuliwa na serikali yetu ni pamoja na kuimarisha uzalishaji wa ndani wa bidhaa mbalimbali ili kupunguza utegemezi wa kuagiza mahitaji muhimu kama vile vyakula kutoka nje ya mipaka ya taifa letu. Aidha, bei za bidhaa, baadhi ya bidhaa zimepanda kutokana na kupanda kwa bei ya nishati hasa mafuta ya petroli kwenye soko la dunia. Na kwa hili nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kuchukua hatua ya kutoa shilingi bilioni 100 kila mwezi ili kushusha bei ya bidhaa hizi za nishati hasa petroli na dizeli kwenye soko, ili angalau na maeneo mengine bei yake iwe ni himilivu kwa wananchi wetu. Ndugu waandishi wa habari, serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali kwa lengo la kuwapunguzia wananchi athari zitokanazo na kupanda kwa bei za bidhaa muhimu. Hatua hizo ni pamoja na kuwapunguzia gharama za uzalishaji au uagizaji na usambazaji wa bidhaa ili kuleta uhimilivu wa bei kwenye soko. Hatua zilizochukuliwa na serikali zimelenga kupunguza athari za mtikisiko wa uchumi duniani ambao umesababishwa na janga la Uviko 19, lakini vita kati ya nchi ya Urusi na Ukraine. Baadhi ya hatua zilizochukuliwa na serikali yetu Kupitia bajeti kuu ya serikali iliyosomwa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa mwaka huu 2022 2023 na sheria ya fedha ya mwaka 2022 ni pamoja na hizi zifuatazo. Ziko nyingi, lakini ningependa kutaja chache ambazo zina athari ya moja kwa moja na uzalishaji na usambazaji wa bei ya bidhaa hapa nchini. Hatua ya kwanza kabisa ambayo serikali yetu imechukua ni kuondoa kodi ya ongezeko la thamani kwa wazalishaji wa ndani wa mafuta ya kupikia yaliyosafishwa, tunaita double refined edible oil, kwa kipindi cha mwaka mmoja kwa lengo la kupunguza gharama za uzalishaji wa bidhaa hiyo nchini na hivyo kuleta unafuu wa bei za mafuta ya kupikia kwa mlaji wa mwisho. Na kwa hili naomba niwaambie Watanzania, kuondolewa kwa kodi hii ya ongezeko la thamani sio kwa wazalishaji peke yake, hii inakwenda mpaka kwa wasambazaji, kwa sababu tumelenga tuwafikie Watanzania kwa huduma ya bei ya mafuta ya kula ambayo inahimilika. Kulikuwa na tafsiri ambayo si sahihi kwamba ni kwa wazalishaji peke yake. Hapana, kodi ya ongezeko la thamani ni kodi ya mlaji, hivyo tumeiondoa kule kwa mlaji kuanzia kwa mzalishaji. Kwa hiyo Watanzania wafahamu dhamira hii njema ya serikali yao. Hatua hii imeanza pia kuonyesha mafanikio, kwani mwenendo wa bei ya mafuta ya kupikia hapa nchini umeonyesha bei hizo zimeanza kushuka. Serikali pia inaendelea na jitihada za kuhamasisha uzalishaji wa mbegu za mafuta ya kupikia nchini, hasa alizeti na chikichi, kwa lengo la kujitosheleza kwa mahitaji yetu ndani ya nchi na ikiwezekana tuweze kuuza nje ya mipaka ya taifa letu. Hatua ya pili ambayo serikali yetu imechukua ilikuwa ni kuondoa kodi ya ongezeko la thamani kwa wazalishaji wa mbolea kwa kipindi cha mwaka mmoja ili tuweze kuwapunguzia wakulima wetu gharama za uzalishaji na hivyo kuleta unafuu wa bei za mazao muhimu ya chakula hapa nchini. Hatua ya tatu ni sheria ya fedha ya mwaka 2022 imempa pia Waziri wa Fedha mamlaka ya kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwa wawekezaji mahiri, hususan watakaowekeza kwenye ujenzi wa viwanda kwa ajili ya kupunguza utegemezi wa taifa letu kuagiza bidhaa muhimu kutoka nje. Hatua hii ni muhimu sana ili tuweze kuzalisha bidhaa hizi ndani ya taifa letu katika gharama inayohimilika na hatimaye bei ya bidhaa husika kwa wananchi wetu iweze kuwa ni ya kuhimilika. Hatua ya nne, serikali yetu pia imeanza kutoza ushuru wa asilimia 30 au dola za Marekani 150 kwa tani kwenye usafirishaji wa bidhaa za shaba na chuma chakavu nje ya nchi kwa lengo la kuwalinda wazalishaji wetu wa ndani wa bidhaa za chuma kwa kuwahakikishia upatikanaji wa malighafi za kutosha na hivyo kuleta unafuu wa bei za bidhaa za chuma hasa nondo kwenye soko letu la ndani. Na hii kama tutakavyoona hapo mbele kidogo, pia tunaona hii athari yake imeanza kuonekana na bei ya nondo imeshuka ndani ya taifa letu. Hatua ya tano ambayo tungependa kuiongelea siku ya leo ni pia serikali imepunguza ushuru wa malori yanayosafirisha bidhaa ya transit charges kutoka dola za Marekani 16 kwa kila kilomita 100 hadi dola za Marekani 10 kwa kila kilomita 100 ili kupunguza gharama za usafirishaji wa bidhaa nchini na hivyo kuleta unafuu wa bei ya bidhaa hizo zinazozalishwa. Kama tunavyofahamu, kila gharama ya usafirishaji huwa inakokotolewa na kuingizwa kwenye bei ya mlaji. Kwa hiyo serikali tumeondoa hizo dola 6 ili hii nayo iweze kuakisiwa kwenye bei ya bidhaa watakazonunua wananchi wetu. Hatua ya sita, serikali yetu pia imepunguza kiwango cha ushuru wa forodha kutoka asilimia 35 hadi asilimia 10 kwa waagizaji wa ngano ili kuwapunguzia gharama wazalishaji wa ndani wa unga wa ngano na hivyo kuleta unafuu wa bei ya unga wa ngano kwenye soko la dunia. Hatua ya saba, serikali yetu pia imeondoa ushuru wa forodha kwa kutoza kiwango cha asilimia 0 badala ya asilimia 10 kwenye malighafi za utengenezaji wa sabuni kwa lengo la kuhamasisha na kupunguza gharama za wazalishaji wa ndani wa sabuni ili kudhibiti ongezeko la bei ya sabuni. Hatua ya nane ambayo leo tungependa kuiongelea nayo ni serikali imeongeza kiwango cha juu cha ushuru wa forodha kwa bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na viwanda vya ndani kutoka asilimia 25 hadi asilimia 35. Dhamira ikiwa ni kuwalinda wazalishaji wetu wa ndani, lakini kuongeza biashara miongoni mwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hatua hii tunafahamu itawanufaisha wasindikaji wetu wa ndani wa bidhaa za samaki, nyama, maziwa na mazao ya kilimo, ikiwa ni pamoja na kahawa, chai, mboga na matunda, mafuta ya kupikia, saruji, chumvi, sabuni, vifungashio, bidhaa za ngozi na samani za mbao kwa lengo la kuleta unafuu wa bei za bidhaa hizo ndani ya taifa letu kwa wananchi wetu. Sasa tuone hali halisi ya mwenendo wa bei za bidhaa ukoje kwa mwezi huu wa nane kuanzia 15 mwezi wa saba mpaka 15 mwezi wa nane siku ya leo. Tukianza na mafuta ya kupikia. Serikali inatekeleza mkakati wa kuongeza uzalishaji wa ndani wa mafuta ya kula ikiwa ni pamoja na kuhamasisha wakulima kutumia mbegu bora za alizeti na chikichi ili kuongeza uzalishaji wa mafuta ya kupikia yatokanayo na mazao hayo. Ongezeko la bei ya mafuta duniani tunafahamu lina athari hasi kwetu sio ndogo, kwa sababu uhitaji wetu wa mafuta ndani ya taifa ni tani 650,000 kwa mwaka, metric tani 650,000, huku uwezo wetu sisi wa kuzalisha ni metric tani 270,000 tu. Kwa hiyo chochote kikitokea huko nje kinatuathiri kwa kiwango kikubwa sisi wa Tanzania. Hivyo wastani wa bei ya mafuta kwa mwezi Julai 2022 ilikuwa shilingi 5,000 kwa mafuta yaliyosafishwa mara moja na shilingi 9,000 kwa mafuta yaliyosafishwa mara mbili kwa lita, double refined. Hata hivyo, kwa mwezi huu wa 8 2022 bei hizi zimeshuka kidogo, ambapo tunaona bei imekuwa ni shilingi 4,500 kwa mafuta ambayo yamesafishwa mara moja na shilingi 8,000 kwa lita moja ya mafuta yaliyosafishwa mara mbili, double refined. Kwa hiyo tunaona kuna unafuu kwa jitihada ambazo zimechukuliwa na serikali yetu kwa eneo hili la mafuta ya kupikia. Kwenye zao la sabuni au bidhaa ya sabuni, sote tunafahamu bei za sabuni za kufulia za mche zimeongezeka katika kipindi cha mwezi huu wa 8, na sababu inajulikana ni kutokana na kuongezeka kwa bei ya malighafi za kutengeneza sabuni zinazoagizwa kutoka nchi ya Indonesia na Malaysia. Hapa bei ilipanda, ndugu zangu, na ningependa Watanzania tuelewane. Tulifahamu kwamba nchi ya Indonesia ilifunga mipaka yake ya kuuza bidhaa zozote zinazotokana na zao hili nje ya mipaka yake. Lakini kwa jitihada kubwa iliyofanywa na serikali yetu, na tunampongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sasa mipaka ile imefunguliwa na tumeanza kupokea malighafi hizi kutoka mataifa haya mawili. Bei zake baada ya kufungwa kwa mipaka, bei zilipanda kutoka wastani wa dola za Marekani 500 hadi 600 kwa tani, ambapo tulikuwa tukinunua kabla, hadi dola za Marekani 1800 kwa tani moja. Na hii ilisababisha baadhi ya viwanda vyetu kupunguza uzalishaji na viwanda vyetu vingine vya kuzalisha sabuni kufungwa. Hali hiyo ilisababisha ongezeko la bei ya sabuni ndani ya taifa letu, ambapo tunaona mche mmoja ulitoka shilingi 3,000 hadi shilingi 4,500. Vile vile sabuni ya kufulia ya unga ambayo ilikuwa inauzwa kwa shilingi 1,000 hadi 4,500 kwa kilo moja, sasa inapatikana kwa shilingi 8,000 kwenda juu. Kwa hiyo hilo tunakiri kumetokana na hiyo changamoto ya kufungwa mipaka na kuongezeka kwa gharama za malighafi, ambapo sasa tayari mipaka imefunguliwa na malighafi hizi zimeanza kuingia katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Bidhaa ya ngano. Tunafahamu pia serikali yetu inatekeleza mkakati wa kuongeza uzalishaji wa zao la ngano nchini ili kukabiliana na upungufu wa tani takribani 800,000 Tunazoagiza kila mwaka kutoka nje ya mipaka yetu. Na tulikuwa tunafahamu kama tulivyokuwa tunapeana taarifa huko nyuma, tulikuwa tukiagiza hizi tani 800,000 kutoka mataifa mawili, kutoka nchi ya Urusi na nchi ya Ukraine, ambazo zimekumbana na changamoto. Hivyo sote tunafahamu pia mahitaji yetu ya ngano ni tani milioni 1 kwa mwaka, wakati sisi tunazalisha tani 200,000 tu kwa mwaka. Hivyo bei ya kilo moja ya ngano hapa nchini ni wastani wa shilingi 2,000 na kwa mikoa ya pembezoni imefika hadi shilingi 4,000 kwa kilo moja. Aidha, bei hii ilikuwa ya mwezi Julai na mwezi huu wa 8 bei hii bado iko hivyo hivyo, haijabadilika. Tuje sasa kwenye vifaa vya ujenzi. Kwa sasa nchi yetu ina jumla ya viwanda 17 vya kuzalisha saruji vyenye uwezo wa kukidhi mahitaji ya saruji hapa nchini. Wastani wa bei ya saruji kwa mwezi Julai ilikuwa ni shilingi 14,500 kwa mfuko mmoja wa kilo 50 wa saruji aina ya 32.5, huku saruji aina ya 42.5 bei yake ilikuwa ni wastani wa 23,000 kwa mwezi Julai. Kwa mwezi huu wa 8 kwa saruji ambayo ni ya 32.5 wastani wa bei yake ni shilingi 14,500, wakati ile saruji ya 42.5 wastani wa bei yake ni shilingi 17,000. Na kwenye hili ningependa tuelewane, ndugu zangu waandishi wa habari, tunaposema wastani wa bei, wastani wa bei ina maana tumechukua bei kuanzia ile ya chini mpaka bei ya juu, ikajumlishwa ikagawanywa, ndio tunapata wastani wa bei hii. Kwa tunaposema wastani wa bei ya shilingi 17,000, ipo baadhi ya mikoa, kwa mfano mkoa wa Mara, saruji inauzwa kwa 23,000 ikiwa pale Mara. Tunatamka hii wastani kwa sababu tumechukua kwa taifa zima. Ipo mikoa ambayo saruji ni 13,000, 14,000, 15,000. Kwa wastani wake ndio huu ambao tunaueleza hapa. Kwa hiyo tumekuwa tukipokea simu nyingi zikisema mbona huku kwetu bei ni 23,000. Hatujasema kwa mkoa mmoja mmoja, tunasema wastani wake kwa ujumla hali iko hivyo, na ni habari njema kwamba bei ya saruji imeshuka ndani ya taifa letu. Tukija kwenye bidhaa ya nondo, nchi yetu pia ina jumla ya viwanda 16 vyenye uwezo wa kuzalisha tani 1,082,788 za nondo za ukubwa wa milimita 16, milimita 12, milimita 10 na milimita 8. Hata hivyo, kwa sasa uzalishaji wa nondo ni tani 750,000. Sote tunafahamu changamoto ya upatikanaji wa malighafi hizi za chuma kwa ajili ya viwanda vyetu. Na wastani wa bei ya nondo za milimita 16 ni kati ya shilingi 45,000 na 52,000 kwa mwezi Julai na shilingi 41,000 hadi 52,000 kwa mwezi wa 8, kutokana na umbali kutoka viwandani na ongezeko la gharama za usafirishaji. Kwa hapo pia ile niliyoiongelea ya wastani iko hivyo, wako wanaonunua kwa 41,000, wako wanaonunua kwa 52,000. Lakini wastani wa bei ya nondo ya milimita 12 ni kati ya shilingi 24,500 na 30,000 kwa mwezi Julai na shilingi 24,000 hadi 30,000 kwa mwezi Agosti 2022. Kwa maana hiyo hakuna mabadiliko yoyote ya bei ya nondo hizi za milimita 12. Na wastani wa bei ya nondo za milimita 10 ilikuwa ni shilingi 19,000 na 23,000 kwa mwezi Julai na shilingi 18,000 hadi 23,000 kwa mwezi huu wa 8. Na wastani wa bei ya nondo za milimita 8 ilikuwa ni shilingi 14,500 hadi 19,500 kwa mwezi Julai, na kwa mwezi huu wa 8 ni wastani wa bei ni shilingi 10,000 hadi 18,000. Kwa hizi zimeshuka kidogo katika kipindi hiki cha mwezi mmoja. Ndugu zangu waandishi wa habari, tukija kwenye bidhaa ya bati, mwezi wa 7 mwaka 2022 bati za geji 28 iliuzwa kwa wastani wa shilingi 30,000 hadi 45,000 na mwezi wa nane inauzwa kati ya shilingi 30,000 na 45,000. Kwa hiyo bado bei yetu ni himilivu kama tulivyosema, haijabadilika, haijapanda wala kushuka. Na wastani wa bei ya bati za geji 30 kwa mwezi Julai ziliuzwa kati ya shilingi 22,000 hadi 28,500, na mwezi huu wa nane bado bei yake ni ile ile. Wastani wa bei kwa bati za geji 32 kwa mwezi Julai ilikuwa kati ya shilingi 19,000 na 26,000, na mwezi huu wa nane bei yake kwa baadhi ya mikoa imeshuka kwa shilingi 500, tunanunua kwa 18,500, na bei ya juu zaidi ni shilingi 26,000. Tuje kwenye bidhaa ya sukari. Ndugu waandishi wa habari, sote tunafahamu mahitaji ya sukari hapa nchini kwa mwaka 2021/22 ni wastani wa tani 655,000, ambapo kati ya tani hizi tani 490,000 ni kwa matumizi ya kawaida ya mezani na tani 165,000 ni kwa matumizi ya viwandani. Uzalishaji wa sukari kwa viwanda vyetu vya ndani unakadiriwa kuwa ni tani 394,606, ambayo ni sawa na asilimia 80.5 ya mahitaji yote ya sukari ndani ya taifa letu. Aidha, nchi yetu ina jumla ya viwanda vitano vya kuzalisha sukari, na kwa takwimu hizi inaonekana kabisa bado tuna upungufu wa sukari kwa kiwango kadhaa. Na bei yake kwa mwezi wa nane, bei ya rejareja kwenye maeneo mengi nchini ni kati ya shilingi 2,400 hadi shilingi 3,000. Maeneo machache hasa ya pembezoni wao wananunua kwa 3,000 na kutokana na ongezeko la gharama za usafirishaji. Na eneo la sukari ni eneo ambalo tumekuwa na bei himilivu kwa kipindi kirefu sasa, bei hii haijaongezeka, na tunaendelea kuongea na wenye viwanda hivi ili bei hii iendelee kuwa himilivu, kwa sababu malighafi nyingi za kuzalisha sukari tunazizalisha wenyewe hapa nchini kwetu. Tuje kwenye eneo la bidhaa za vyakula. Tukianza na maharage. Maharage katika masoko yetu yanapatikana, yapo kwa wingi, sio kwamba hayapo, yapo, lakini yanapatikana kwa wastani wa bei ya shilingi 1,800 hadi shilingi 2,600 kwa kilo moja. Bei hiyo ni ongezeko la kutoka shilingi 1,650 hadi shilingi 2,600 kwa mwezi Julai mwaka 2022. Kwa hiyo kuna ongezeko kuanzia Julai kwa zao hili la maharage hapa nchini. Tukija kwa zao la mchele, wastani wa bei yake kwa kilo moja ni kati ya shilingi 1,700 na shilingi 3,000 katika maeneo mbalimbali hapa nchini kwa mwezi huu Agosti, ambapo kumekuwa na ongezeko la asilimia 7 la bei ya mchele ambayo tulinunua mwezi Julai mwaka 2022. Mahindi na unga wake. Bei ya zao la mahindi kwa kilo moja haikuonyesha mabadiliko yoyote kati ya mwezi wa saba na mwezi wa nane mwaka 2022, ambapo zao hili linauzwa kwa shilingi 700 hadi shilingi 1,500 kwa kilo moja ya mahindi, huku unga wa mahindi ukipatikana kwa kilo moja kwa shilingi 1,400 hadi shilingi 1,700 kwa mwezi huu wa nane. Na bei hizi kama nilivyosema zimekuwa ni himilivu, hazijaongezeka sana. Tukija kwa zao la ulezi, wastani wa bei ya ulezi ni shilingi 1,200 hadi shilingi 3,000 kwa kilo kwa mwezi Agosti, na hakuna mabadiliko yoyote ya bei ya zao hili la ulezi kwa tangu tulipoanza mwezi wa saba na huu wa nane, bei yake ni ile ile. Zao la uwele, wastani wa bei yake ni shilingi 1,200 hadi 3,000 kwa kilo moja kwa mwezi huu wa nane, kama ilivyokuwa kwa mwezi wa saba pia. Tukija kwenye viazi mviringo, wastani wa bei ya viazi mviringo ilikuwa shilingi 800 hadi shilingi 1,500 kwa kilo kwa mwezi wa saba, na kwa mwezi huu wa nane wastani wa bei ya viazi mviringo imekuwa ni shilingi 900 hadi shilingi 1,400 kwa kilo kwa mwezi huu wa nane. Kwenye mazao haya ya kilimo, mazao haya ya chakula, ningependa kusisitiza kauli iliyotolewa na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwamba Hatutofunga mipaka ya wananchi wetu kuuza mazao yao ya kilimo kwa sababu bado tunacho chakula cha kutosha ndani ya taifa letu. Tunachokihitaji ni wananchi wetu kuyafikia masoko katika bei nzuri, wakijihakikishia kwamba wanabakisha chakula cha kutosha kwa ajili ya familia zao, na huku serikali ikiendelea kufuatilia na kujua kiwango cha chakula kilichopo sokoni. Lakini tunapoongea bei hii ya bidhaa hii za mazao ya chakula, bado tuna chakula cha kutosha ndani ya taifa letu. Hatuna sababu ya kuwa na hofu kwa ajili ya mazao haya ya chakula. Ndugu waandishi wa habari, Wizara yetu ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kukutana na wazalishaji wetu katika dhamira ile ile ya kumlinda mlaji dhidi ya upandishaji holela wa bei hizi, ikiwa ni pamoja na kukutana nao wadau wetu mbalimbali. Hivyo tutaendelea kukutana nao, kubadilishana mawazo ili bei zetu ziendelee kuwa himilivu na ziakisi gharama halisi ya uzalishaji, na huku tukiendelea kumhakikishia mlaji anapata bidhaa nzuri lakini kwa bei ya uhakika. Ndugu waandishi wa habari, serikali yetu inaendelea pia na jitihada mbalimbali za kutafuta masoko ndani na nje ya nchi yetu kwa ajili ya mazao na bidhaa mbalimbali zinazozalishwa hapa nchini kwetu. Kama tunavyofahamu, Wizara yetu ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara ni wizara iliyopewa dhamana ya kuhakikisha masoko yanapatikana pia kwa ajili ya mazao yote na bidhaa zote zinazozalishwa hapa nchini. Tunaendelea kuunga jitihada za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, za kuifungua nchi yetu, kuvutia uwekezaji, kuvutia utalii kwa kutafuta masoko ya bidhaa zetu zote zinazozalishwa hapa nchini kwetu. Matokeo ya jitihada hizi yameanza kuonekana, ambapo kwa mwezi huu wa 8 fursa mbalimbali zimepatikana katika masoko ya kimataifa kwa mazao yanayozalishwa nchini kama ambavyo nitawaeleza hapa sasa. Kwa mfano, tumepata soko la kuuza tani 205 za mtama mweupe na wanunuzi wapo nchini Kenya. Kwa hiyo tunawaambia wakulima wetu wenye mtama mweupe soko bado lipo. Tumepata masoko ya mashudu ya soya kwa tani 200, soko lipo Uganda. Tumepata soko la maharage ya njano kwa tani 1000, wanunuzi wako Kenya. Tumepata soko la fiwi kwa tani 1000 na wanunuzi wako nchi ya Kenya. Tumepata soko la maharage ya soya tani 1660 ambapo wanunuzi wako nchini Kenya pia. Tumepata soko la mazao ya kunde kwa tani 30,000 na wanunuzi wako nchini Uganda. Na tumepata soko la ulezi kwa tani 3,000, wanunuzi wapo Kenya. Na mahindi tumepata tani 1,000 tena na wanunuzi wapo Kenya. Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara itawaunganisha wazalishaji wetu pamoja na masoko haya tunayoyataja, na mnaweza mkatufikia kwa barua pepe ambayo inaonekana kwenye mtandao wetu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara nchini. Na aidha, taratibu za kusafirisha mazao haya pamoja na fursa nyingine tunazoendelea kuzitafuta kwa ajili ya wazalishaji wetu wa mazao na bidhaa mbalimbali zinapatikana katika tovuti yetu ya Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara nchini. Kwa ni waombe sana wazalishaji wa bidhaa mbalimbali, lakini wa mazao yote ya kilimo, tembelea tovuti yetu ya Maendeleo ya Biashara nchini, utapata taarifa zote za masoko ndani na nje ya nchi yetu ili tuweze kuwafikia walaji wa bidhaa zetu tunazozizalisha hapa nchini. Ndugu waandishi wa habari, nipende sasa kuhitimisha taarifa yangu kwa mwezi huu wa 8 kwa kuendelea kuhakikishia umma wa Watanzania kwamba serikali yao itaendelea kufuatilia, kufanya tathmini na kusimamia ushindani wa haki katika soko, kwani ni wajibu wa serikali kumlinda mlaji na kumhakikishia anapata bidhaa katika thamani nzuri ya fedha yake. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.